بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العلي العظيم. MTUME MUHAMMAD s.a.w.w, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ndiyo kiongozi wa maadili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an amelinyanyua jambo lake katika kumsifu kimaadili mema, akasema wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe uko juu ya tabia tukufu, na hakika wewe una maadili mema, hakuna mtu anaweza kukufikia kwa maadili makubwa uliyokuwa nayo. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kabla ya kuzungumza Bwana Mtume kiongozi wa maadili, naomba nitaje kwa haraka haraka matukio katika kalenda ya Kiislamu yaliyotokea mwezi huu wa mfungo sita au mwezi huu wa Rabiul Awwal. Tukio la kwanza ambalo limetokea mwezi mosi wa mfungo sita ni tukio la kuhama kwa Mtume, hijra. Hijratun Nabii sallallahu alayhi wa ali ilikuwa mwezi mosi mfungo sita. Tukio la jingine ni tukio la mwezi nne ambayo ilikuwa ni shahada au ilikuwa ni wafat ya Fatimatul Maasuma bintul Imam Musa al-Kadhim, ndugu yake al-Imam Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhim. Mwezi nane ilikuwa ni siku ya huzni, nayo ilikuwa ni siku ya shahada ya al-Imamu al-Hasan al-Askari salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwezi tisa mfungo sita lilitokea tukio la kutasallam imama na kutasallam uongozi baada ya Imam al-Askari, uongozi wa al-Imamu al-Hujja, imamu wa 12 Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwezi 10 mfungo sita lilitokea tukio la ndoa ya kupigiwa mfano katika ulimwengu wa mume na mke, ni ndoa ya Bibi Khadija kuolewa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwezi 12, baadhi ya riwaya za Mashia na baadhi ya riwaya za Masuni zinasema kwamba ndiyo siku aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mwezi 17 mfungo sita, riwaya mashuhuri kwa Mashia, Mtume amezaliwa katika mwezi huo, Na riwaya ambazo si mashuhur amezaliwa mwezi wa 12. Kwa kuliona hilo, Ruhullah Al-Khumaini Al-Azim akatangaza kuanzia mwezi 12 mpaka mwezi 17 kitakuwa kipindi cha Waislamu hususan Mashia kusherehekea maulidi, ili tukio la kuzaliwa mwezi 12 na 17 lisiwagawe Waislamu, iwe siku hizo mbili ni siku zote za kusherehekea maulid. Na sisi hapa Kigogo maulidi yetu na harakati zetu na harakati za maulidi zimekushaanza na zitaanza rasmi mwezi wa 12, zitaendelea mpaka mwezi 17, itakuwa ndiyo kilele cha maulidi yetu. Mwezi 18 ilikuwa ni wilada ya Ummu Kulthum bintu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwezi 22 mfungo 6 ilikuwa ni vita vya Bani Nadhir, moja katika makabila au familia za Kiyahudi. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mtume sallallahu alayhi wa ale, kiongozi wa maadili. Katika kipindi hiki cha kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, moja ya jambo muhimu la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kulizungumza mara kwa mara, hakuna kama vile maadili, hakuna kama vile akhlaq, kwa sababu moja ya upande ambao leo dunia ina matatizo makubwa ni upande wa maadili, ni upande wa akhlaq. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu amekusha mtangaza ya kwamba ni uswatun hasanatun, kama mna mtu wa kumuiga katika nyanja zote na katika pande zote, hakuna kama vile Mtume. Na ndiyo maana yeye ni bingwa wa maadili, na ndiyo maana yeye ni kiongozi wa maadili. Katika wasia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akimuhusia mmoja katika masahaba wake Abu Dharr Al-Ghifari, anamuhusia kuvitumia vizuri vitu viwili, as-sihhatu wal-faragh, uzima, afya na muda. Uzima, afya, muda, kuutumia vizuri. Moja ya sehemu inayojenga maadili, inayojenga akhlaq ni afya njema na pamoja na muda. Ni sehemu ambazo zinahitajia mwanadamu arekebishwe kimaadili na akae sawasawa kimaadili. Afya, nguvu, siha aliyokuwa nayo mwanadamu inahitajia kujengwa kwenye maadili mema, wa ila afya hii, siha hii huenda ikatumika vibaya kinyume na maadili. Lakini vile vile nafasi, alfaragh, muda, time ni kitu kimoja nacho muhimu mno ambacho ni sababu ya kumrekebisha na kumwelekeza mwanadamu kwenye maadili. Utakapotumika vibaya muda, itakapotumika vibaya afya, basi maadili mabaya, tabia mbaya zitakuwa ni wepesi kumtawala mwanadamu. Sehemu hizo mbili ni sehemu muhimu sana. Naomba nisome huu wasia kwa haraka haraka na baadaye tujaribu kutafsiri. Mtume anamwambia Abu Dharr, ya Aba Dharr, ni'matani maghabunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Neema mbili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu. Neema hizi ni kitu cha thamani mno. Neema hizi kila mtu anazitamani. Neema hizi ndiyo msingi.
Neema hizi ni vitu vikubwa, asihatu walfaragh, afya na muda, vitu viwili hivi. Ya Aba Dharr ightanim khamsan qabla khams, ewe Abu Dharr, jaribu kufaidika na nyakati tano kabla hujakumbwa ni nyakati tano. Shababaka qabla haramik, kwanza ujana wako, ambacho ni kipindi una nguvu, ambacho ni kipindi unaweza kufanya lolote, ambacho ni kipindi unao muda wa kutosha. Kipindi hicho kitumie vizuri kabla utu uzima hauja kuvamia. Wasihataka qabla saqamik, na kile kipindi una afya njema, mwili wako ni mzima, ile afya itumie vizuri kabla hujakumbwa ni aina yoyote ya maradhi. Wa ghinaka qabla faqrik, ukiwa na uwezo, ukipata fedha, ukiwa ni tajiri, utajiri huo utumie vizuri. Uko uwezekano kabisa kuna siku utajiri huo ukaukosa. Wa faraghaka qabla shughlik, na muda, hichi kipindi unapata masaa 5 unaweza kukaa kwenye kijiwe cha kahawa kupiga soga. Haya masaa 5 yatumie, utakuja muda haya masaa 5 utayakosa. Hichi kipindi unapata muda wa kuweza kufanya mazoezi, una masaa 2 ya mazoezi. Huu muda, faragha hii unayoipata itumie vizuri, kuna siku hii utaikosa na utaona, utatamani kwamba masaa yasingekuwa 24, kana kwamba Mungu amekosea, yangekuwa masaa 30, yes, ungeweza kufanya kazi vizuri. La, masaa ni yale yale 24. Waliofanikiwa wakafanya maajabu duniani walitumia 24 hours kufanya mambo yao na kufanya shughuli zao, na mafanikio yao yalitokea kwenye masaa 24. Na waliofeli kwa kisingizio wako bize, vile vile wamefeli katika hayo hayo masaa 24. Katika jambo la ubize hapa, nakumbuka kulikuwa na mzee mmoja Teheran, na alikuwa na mwanawe ameajiriwa kazi mkoa mwingine. Sasa kila akimpigia baba, kila akimpigia mtoto, mtoto hapatikani. Na alikuwa mtoto wake ni huyo mmoja tu. Mtoto hapatikani. Mtoto anakwenda kumtembelea baba yake labda kila miaka 2 au mwaka na nusu ndio aende akamuone baba. Alipofika baba akalia sana, akamwambia, mwanangu, ni wewe mmoja tu, sina mtoto mwingine yoyote, mwaka mzima unakaa huna habari na mimi. Anaambia baba, niko bize mno. Baba akamwambia, kwani ubize ni nini? Ubize ni mambo mengi, ni kwamba ninakwenda Mwananyamala na jambo hili, nikirudi na jambo hili, nikirudi na hili. Sasa mwanangu, katika hayo mengi mimi niweke hayataka qabla mautik. Ya Aba Dharr, iyyaka wataswif. Aba Dharr, tahadhar na taswif. Kesho nitafanya, kesho nitaanza, kesho nitakwenda. Iyyaka wataswifi biamalik fa innaka biyaumika walasta bima ba'da. Siku yako ni hii ya leo, today. Huu muda huu uliokuwa nao ndio huu huu. Siku ya kesho sio ya kwako, haiko mikononi mwako wala haikuhusu. Wasia mzuri na mrefu kwa Abu Dharr, ambao una masomo kama matano ya haraka haraka. Somo la kwanza, ahmiyatu siha, umuhimu wa afya njema. Umuhimu wa afya njema, umuhimu wa afya iliyokuwa salama. Amirul Mu'minina Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi, na baadhi ya riwayat ni kutoka kwa mtume mwenyewe, la ni'mata a'dhama min as-sihha, hakuna neema kubwa, hakuna neema muhimu kama vile afya.
Na ukitaka kujua hii afya ni muhimu, billahi alaik, ukitaka kujua uzito wa afya, Mwenyezi Mungu akupe mtihani masaa 4 iwe haja ndogo haitoki. 4 hours only. Masaa 4. Sio magonjwa makubwa, iwe haja ndogo haitaki kutoka. Ndani ya masaa 4 huu mwili utavimba, huu mwili utabadilika rangi. Kitu gani unataka utoe uchafu? Ndugu zangu, kipindi hiki cha kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tuna haki kubwa ya kumsoma bwana huyu na kumwangalia kwamba tukimkamata kisawasawa, basi maadili yetu, tabia zetu zitakuwa tofauti na watu wengine, na tutapigiwa mfano katika jamii ya watu tunaoishi nao. Afya ni kitu muhimu mno, ni neema min Allah, na kesho tutaulizwa kuhusu afya zetu tulivyozitumia. Billahi alaik, angalia Mtume alivyokuwa akiitumia afya yake vizuri. Angalia maimamu walivyokuwa wakitumia afya zao vizuri. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, angalia alipokuwa ana afya nzuri, yuko salama, angalia vikao vyake alivyokuwa akikaa na maskini. Bali kuna maskini walikuwa wakija, Mtume sallallahu alayhi wa alihi anatoa kitambara chake kishali, anakitandika na anakaa nao. Haya ndiyo maadili ya Mtume, afya yake alivyoitumia. Al-Imamu Zainul Abidin, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ameoshwa. Siku wanaoshwa Al-Imamu Zainul Abidin, nyuma ya mgongo wake kuna sugu, kuna alama nyeusi. Kwa nini? Kwa sababu kila ilikuwa ikizama magharibi, Zainul Abidin ana mfuko, ana gunia liko mgongoni, huzitembelea nyumba za mayatima na wajane na watu wanaoishi kwenye mazingira magumu, kuwapelekea chakula na kuwasaidia. Afya, uzima wa maimamu na Mtume waliutumia kwenye mambo hayo. Nguvu zao na afya zao hawakuzitumia sehemu mbaya. Lakini sintomsahau huyu bingwa wa maadili, bingwa wa huruma, mwanafunzi wa Mtume Muhammad, imamu wa mashariki na magharibi, simba wa Mungu ambaye hajawahi kumtoroka Mtume katika hata vita moja. Vita vyote bendera ya Muhammad aliikamata yeye mwenyewe, Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anatoka na mfuko wa vyakula mgongoni. Ali ni Amirul Mu'minin. Usiku watu wamelala, asionekane, na nguo za ovyo ovyo za kidarueshi, amebandika mfuko, anatoka asionekane. Anakwenda nje ya mji. Kule nje ya mji kuna mwanamke yatima, kuna mwanamke mjane na ana mayatima. Ali anafika, anapata nyumba imelala, hakuna kitu kinaendelea. Jamani, vipi? Mwanamke anasema mume wangu mimi ameuliwa katika vita vya Siffin, ameuliwa na Ali. Mungu huyo Ali, Mungu amuondoe huyo Ali hapa duniani, wala Ali mwenyewe hana habari na sisi. Anaambia aliuawa pamoja na Ali. Huyo Ali unamjua? Sema namsikia tu huko, sisi tunakufa na njaa huku. Mume wangu angekuwa mzima leo hapa, mimi ningekuwa katika hali hii. Basi we msamehe tu huyo Ali, mimi ngoja nimsaidie kazi yake. Anamwambia mama, hayo unataka hapa tufanye nini?
Wewe utulize watoto, mimi nipike, au mimi nitulize watoto, mimi nipike, wewe utulize watoto, au mimi nitulize watoto, wewe upike. Mama anasema la, mimi nitatuliza watoto wangu, wewe pika. La ilaha illa Allah. Ali ibn Abi Talib anaingia jikoni.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Ali ibn Abi Talib anaingia jikoni, anapika chakula, anakula pamoja na mayatima wale. Anamwambia mama, msamehe tu huyo Ali. Ali hakuondoka mpaka akahakikisha watoto wametulia, wanalala salama salmini, ndio akaondoka nyumbani. Ali na anaulizwa, wewe ni nani? Alipojibu swali la kifalsafa muhimu sana, sitaki niliteme hilo swali lenyewe. Anaulizwa, wewe ni nani? Angalia majibu mazuri haya. Anasemaje? Ana abdun min abidi Muhammad. Naomba salawatu. Ana abdun, Allahu akbar, mimi ni mtumwa mimi ni mbeba viatu. Yani Muhammad akitembea mimi ndio mbeba viatu vyake. Abdun. Wala hakusema ana tilmidhun, mimi ni mwanafunzi. Wala hakusema ana sharikun. Angalia maadili haya, na ndio maana nikasema Muhammad kiongozi wa maadili. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Ali anasema yeye ndio mbeba viatu. Muhammad akitembea anabeba viatu. Msafara watu wamesafiri wamechoka, Muhammad yalale, Ali alinde yeye. Ana abdun min abidi Muhammad. Lakini Ali nani? Ali mwenyewe mtume aliyemwambia hivi, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Mimi ni jiji la elimu na Ali ndiyo mlango wa hii ilmu niliyokuwa nayo. Anasema ana abdun min abidi Muhammad. Afya ni kitu muhimu, nguvu tulizokuwa nazo hizi hazirudi. Baada ya miaka michache, sio yule uliokuwa unaweza kubeba gunia 100, gunia la kilo 100. Afya hiyo lazima itumike vizuri, itumike kwenye kuwasaidia watu, itumike kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Raha iliyoje Muislamu aliyeleleka, salatu laili kwake ni kitu cha kawaida. Ruhullah Al-Khumaini Al-Azim, waliyu amri al-muslimin, Al-Imamu Al-Khamenei anasemaje? Anawahusia vijana na Waislamu kwa ujumla kwamba wasiache salatu laili, na kama wataiacha, usingizi umewakamata umewapita, wataiacha basi wailipe, wailipe. Fahari iliyoje! Una miaka 50 hujawahi kuacha salatu laili. Fahari iliyoje! Afya yako na nguvu zako umezitumia katika salatu laili. Umefikia ni miaka 70 na 80, leo huwezi kusimama, unaswali kukaa. Raha iliyoje salatu laili unayoswali kukaa, baada ya kuwa ulikuwa na nguvu unasimama rakaa zote 11 ukiwa umesimama. Afya, umuhimu wake na uzito wake. Kwa haraka haraka, moja ya mambo ya kuhafidhi afya zetu, yani vipi tutahafidhi afya zetu? Moja ya mambo ya kuhafidhi afya zetu ni kuwa makini kwenye vyakula tunavyokula. Hii kwa kweli inahitajia darasa maalumu na mawaidha maalum. Afya hizi zinazohitajika ambazo ndiyo chanzo cha maadili mema, afya hizi zinahitajia kuchungwa, na moja ya sehemu muhimu lazima tuwe nayo makini ni sehemu ya vyakula. Ndugu zangu, Kuna haja kubwa leo kusoma na vyakula tunavyokula. Ni muhimu tukawatafuta wataalamu hata ndani ya nyumba zetu. Huenda ndani ya familia kuna maradhi mengi yapo kila siku hayamaliziki. Sababu kubwa ni nini? Sababu kubwa ni vyakula vinavyoliwa ndani ya nyumba. Kwa hiyo kuna haja kubwa na haja nzito ya jambo la kuwa muhimu na vyakula. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Kila nikikaa huwa nawaangalia ndugu zangu Wazaramu. Zamani walikuwa wa asubuhi wanachemsha muogo kwa maji. Muogo anatiwa chumvi, chumvi inayotoka pale baharini imepikwa kwa maji, kwa moto au kwa jua. Chumvi ile imetoka pale inakuja kupikiwa chakula, inatiwa kwenye muogo aliyechemshwa, kwenye ndizi zilizochemshwa, kwenye maharage yaliyochemshwa, kwenye kunde zilizochemshwa, kwenye choroko zilizochemshwa, kwenye njugu mawe zilizochemshwa. Angalia afya zilivyokuwa nzuri za watu waliokula vyakula hivi. Angalia ugali waliokuwa wanakula, ugali wa mtama. Leo hii nani anazungumza habari za ugali wa mtama? Ugali wa mtama utaambiwa ni chakula ukiwa na kisukari, ndio watakwambia wewe katumia ugali wa mtama. Sasa kwa nini mwenye kisukari akale ugali wa mtama? Kwa nini watu wa kawaida wasile ugali wa mtama? Kwa nini? Kunahitajia kuwa makini kwenye utaalamu wa vyakula ili kuzibakisha hizi afya ziweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Billahi alaikum, hivi kwa afya zilizozoroteka hivi tunaweza kufanya tawafu kama alivyokuwa anafanya tawafu al-Imamu Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi? Sayyiduna Muhammad alipokwenda hija. Angalia pointi muhimu sana hii. Alafu angalia afya zetu sisi zinaweza. Wakati mtume yuko Maka na aima, kwa uchache walikuwa wakati wa salatu layli wakifanya tawafu moja, baada salatu subhi tawafu, baada salati dhuhur tawafu, qubaila almaghrib tawafu, baada alishaaini tawafu. Jumla ni ngapi? Ni tano. Sasa nendeni mkawaulize mahujaji wa leo wanaweza kufanya hizo tano? Afya zao zimekuwa dhaifu, haziruhusu. Kwa nini? Kwa sababu ya vyakula wanavyotumia. Kwa hivyo afya zetu ni muhimu hata katika jambo la ibada, hata katika jambo la kumwabudu Mungu. Lakini mwisho ni jambo la dawa. Leo ukitaka ukusanye watu wengi hapa, wewe tangaza habari ya kuuza dawa. Na hivi sasa wengi wamekuwa wataalamu, watu wengi sana. Juzi nipata habari bwana mmoja katika marafiki zetu ni mtaalamu mkubwa. Watu wana matatizo, lakini mbona tiba imesonga mbele sana? Tiba leo yani sio kitu, yani tiba ni tiba imesonga mbele. Yani leo tunao wataalamu wamelisomea jicho tu, jicho moja tu wamelisomea ndani, ni specialist wa jicho. Lakini I ask myself, mbona pamoja na huu utaalamu mkubwa haya maradhi kila siku yanazidi? Yani hii tiba kweli imesonga mbele. Tuna vifaa sasa vya kupita kiasi. Vifaa tulivyokuwa navyo ni kipi hakionekani tumboni hivi sasa? Mwili mzima unao uwezo wa kupigwa picha kuonekana.
Lakini mbona maradhi ni mengi, watu wanakufa kwa wingi? Something wrong hapa, kuna kijikitu hakiko salama kidogo. Lakini muda hauniruhusu, na hii maudhui ni nzuri mno kwa sababu ina mkono wa ukoloni. Mimi huwa najiuliza, hii tiba iliyosonga mbele, mbona kipindi cha nyuma tiba ambapo ilikuwa ikinyuma, tulikuwa na dawa zetu sisi Waswahili, dawa zetu za kimila, mbona zilikuwa zikiondoa matatizo mengi tu. Leo naomba uende kwenye mtandao, kila mahala kuna tangazo la dawa za bawasiri. Bawasiri imekuwa tatizo kubwa. Mimi kumbukumbu zangu bawasiri sio miaka ya zamani, ni juzi tu 70 na 80. Akina bibi walikuwa wanachuma majani fulani, hayo majani wanayatafuna, wakashayatafuna, bawasiri ndani ya wiki moja inaondoka. Lakini kuna watu walikuja wakatuambia hizi dawa ni dawa za kishenzi, kama ambavyo ngoma zetu za tinge, mdumange, tulikuja kuambiwa hizi ni ngoma za kishenzi. Kwa hiyo tiba yetu tukaachana nayo, mila zetu na culture zetu tukaachana nazo. Leo tumebakia la ilaha ulai wala ilaha ulai. Sisi leo si Waha wala si wa Manyema wala si wa Makonde wala si, yani hatujulikani. Wametuchanganya. Na yale yetu yote yalikuwa ndiyo yenye maadili mema kama maadili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, ni mengi yanayohusiana na maadili mema, lakini kipindi hiki cha Mtume tujitahidi kumsoma Mtume, mwenendo wake, tabia zake, alivyokaa na watu, alivyozungumza na watu. Itakuwa kwa kweli ndiyo maulidi kubwa na ndiyo itakuwa faida na itakuwa vile vile tumemsherehekea Mtume maulidi kwa hali ya juu. Sisi hapa Kigogo, Mwenyezi Mungu akitupa taufiki, kama nilivyosema, mwezi 17 yatakuwa ni maulidi ya kutisha, ni maulidi makubwa mazito ya kupigiwa mfano. Kwa nini mazito na makubwa? Kwa sababu malengo makubwa ni kutaka kukusanyika sisi mashia na ndugu zetu Ahlusunna na kuzidi kuliboresha jambo la umoja wetu, na kwamba Mtume yeye pekee ndiye anayeweza kutukusanya sisi mashia na masuni. Ningewaomba ndugu zangu mashia kwanza wajitokeze kwa wingi siku ya mwezi 17 ambayo itakuwa ni tarehe 15, waonekane kwanza kwenye zafa. Mashia muwepo na miharuma yenu na nguo zenu za kupendeza, mko mbele pale mnacheza zafa, mnaonekana, na upande wa kuume wako ndugu zenu Ahlusunna, na wao na kanzu zao nzuri na makoti yao mazuri, wamehudhuria katika hadhara ile. Wakishamaliza zafa, mje kwenye maulidi, mpige goti kwa pamoja kuonyesha umoja wetu kati yetu na ndugu zetu Ahlusunna. Maulidi haya tuna imani ya asilimia takribani 80 ya mgeni rasmi kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa, na tuna asilimia 99 za Mheshimiwa Mufti kuhudhuria katika hadhara hii, na tuna asilimia kubwa ya mashehe wakubwa wa mikoani kama vile taasisi kubwa za Tanga na baadhi ya sehemu watafika. Kwa hiyo itakuwa ni shughuli kubwa na hadhara kubwa itakayofanyika mwezi wa 17. Kwa hivyo ningetoa mwaliko rasmi kwa Waislamu wote Na ndugu zetu wafuasi wa Ahlul Bait wajitokeze kwa wingi, ili msipate tuhuma kwamba mashia nyinyi ni Muharram tu, mashia nyinyi na Husaini tu, hamna habari na Mtume. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.